Siku ya Jamhuri, baada ya kumaliza hafla, nikampigia Cyrus kamwambia nimerudi kutoka Kampala, nimefiwa na ndugu yangu, niko Nairobi na tunaweza kutana. Kasema tukutane Karen saa 12 jioni kwenda mbele kwa sababu niko na shughuli. Saa 2:15 nikafika mahali ya Mluya mwenzetu anaitwa Malala. Baada ya dakika 15 Cyrus akafika. Tukaketi watu watatu, mimi, Cyrus na General Tuwei wa Athletics Kenya. Nikamwambia Cyrus tumalize haraka haraka kwa sababu nimefiwa pia na mbunge kutoka Mombasa na kama speaker lazima niende hiyo mazishi. Tukaketi, Cyrus akanieleza, tukaambia wale wawili msonge, Cyrus anieleze mambo yetu, wakasonga. Wakati tulikuwa tunaongea akasema naona Khaniri ndio huyo ameingia na gari na bibi yake kwa gari na amepinduka ameenda, hakusimama. At about 9:30 mimi nikamwambia Cyrus, sasa wacha niite Malala arudi mkae na yeye kwa sababu mimi lazima niende, niko na ndege ya asubuhi. Nikamwacha ndugu yangu, tukaelezana mambo yetu, tukapanga mambo yetu, mimi nikaenda nyumbani. Asubuhi nikaamka saa 1 kwenda Mombasa. Kijana yangu ambaye bibi yake ni cousin ya Mama Lanoi akakuja akaniambia, "Daddy, pole sana for your friend Jirongo." Nikamuuliza kwa nini, nilikuwa naye jana jioni. Akasema amekufa kwa accident. It hit me like a thunderbolt.